Twende ukatufungulie nyumba. Twende.
Ita madhi, ita madhi huko.
Ah, twende, twende, si umekuja kusaidia.
Mimi nafungulia naenda niende nikakatwe kaa nyinyi.
Ah, si umekuja kusaidia.
Si mnajua ni violence ya vita.
So vile umekuja tu kusaidia, pia sisi anza na sisi tusaidie. Tupate mtoto.
Eh?
Ama aje wadau. Tusaidie tupate mtoto. Amka.
Ah, tuendeni.
Tukigongwa ni sawa.
Tuendeni. Thank you.
Amka, toa mtoto.
Kujeni, kujeni, kujeni.
Because fungua. Ha? Endeni mtoe mtoto. Si kushinda hapa mkinini. Njoo. Ha? Toa. Unataka utoe mtoto? Eh? Toa mtoto. You want to know that. Director uko sawa? Toa mtoto. Hata What is happening YouTube mazee, karibuni sana to another piece of Umbea. Guys, it is a new day, a new episode. Nilisema ukiniona hapo unajua it is a new day and a new piece of Umbea. Of course, my name is Yuzzy and this is Yuzzy Comedian Show. Mazee, dem wa Qatar. Kesi imekuwa moto kama pasi. Vitu zina happen one after the other, one after the other. I'm not understanding, but guys, niwaambia that hapa ndipo ukiniona jua that justice has to prevail. So with me mazee, niko na new face. I don't know who he is, but amenipigia simu haziishi, sijui WhatsApp, I don't know, but I'm here tusikize tujue shida iko wapi. So karibu sana, vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Mimi ni Boniface.
Boniface.
Yeah.
Boniface. Karibu sana hapa kwa Yuzzy Comedian Show. Tunapenda wageni.
Ah, asante sana.
So bro, umenipigia simu haziishi, hata silali na nashindwa what is wrong with you? What's up? What's up?
Ai, naingia online bana napata vitu zenye ati mam ndo tu nini. Headline huku hakuna kitu haishi ni mam mam mokoro wangu tu ndo topic kila siku. Sasa hii kitu ndo inanishangaza bana. Mpaka mimi mwenyewe nikaamua nijilete.
So wewe ni kijana wa Mama Jeff?
Eh.
Wewe ndiye Jeff ama ni nani?
Ah, mimi ni Boniface, mimi ndo second born.
Oh, wewe ni Boniface. Oh, wewe ndiye kijana yule nisikia mnakuwa vijana wawili na msichana.
Vijana wawili, msichana mmoja.
So wewe ndiye huyo kijana mwingine.
Sasa mimi ndo huyo kijana mwingine.
Jeff ako wapi?
Jeff hajulikani mahali yako.
Kwa nini? Kwani what happened? Hebu nipe story.
Jeff alitoka, he just disappeared. That was after bibi yake wa kwanza.
Bibi yake wa kwanza. We goja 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 goja.
Alikuwa na bibi wa kwanza.
Wewe ulikuwa unajua bibi wa kwanza.
Bibi wa kwanza nilikuwa namjua.
So you know Nancy in and out.
Yeah.
Na aliletwa kwenyu mkaintroduce ama ilikuwa vipi?
Eh, huyo aliletwa na akaintroduciwa.
Sema shughuli za hapa na pale, as in I'm not getting that point.
Nimekuwa yani shughuli za hapa na pale kazi. Alafu tena home patangi mtu, hakuna mtu anarudingi. So unaona,
Okay, when was the last time ulikuja home?
I think it's 2 years.
2 years. 2 years nani kwenyu?
Na naona hiyo time imekuwa kidogo sana hadi.
Okay, ni nini inakuanga huko kwenyu?
Mkoro, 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 dhigi dhigi hapa na pale, alafu ni yule nani, wale watu wa kisirani.
Nani?
So unaona si mtu wa kueleweka. Mkoro leo akikuja vita, kesho akikuja huwezi muelewa. Yaani home huwezi kaa na amani. Kuna mtu anakaanga na amani.
So your mom ndio aliwafukuza ama kuliendaje? Nyamazishie, nasikia kelele hapo nyuma, sijui kwa nini.
So mami inakuanga hivi, once ameingia, ataka ni kazi gani mlikuwa mnafanya, yeye atakai kujua. Shughuli zake kwanza zitimizwe. So alafu tena hii kitu ingine unapata vita, vita ndo inakuanga bigi. Yaani mkoro hatakai kujua wewe ni mtoto ama wewe ni mtu mzima. Hakuna mtu mzima kwake na mtoto.
Na mtoto.
So ukikosea kitu yoyote hapo hapo vita inaanza hapo. So unaona lugha haiwezi eleweka. Alafu kila time ni tu unasikianga mkoro mkoro wa huyu sijui anakuanga anakuanga anakuanga. Kila saa ni vurugu. Ukiongea story zake next day vita. Ukileta leta nini noma kidogo kidogo vita. So hakuna time utawahi sikia ati mkoro ni mzuri. Treatment yake kwake chakula ndo tu tunasemanga ni poa.
Okay, let me ask you something, ha? Ni mama yenyu aliwafukuza ama mlijifukuza? Ama kulienda aje?
Hapa unajifukuza yeye mwenyewe. Cause one thing, hakuna kitu unaweza itisha upewe na mamako mzazi.
Na mamako.
Hawezi kupea kitu. Kama ni pesa hawezi kupea. Kama ni kazi hataki uende, utatoa wapi pesa? So unaona inabidi uende uka
So in short anawakazia everything mpaka life.
everything, kila kitu ni harsh kwake. Life kwake. Sisi hawezi toka kaa hako na mkoro hata nje. Sisi wenyewe lazima tuombe ruhusa.
Since the last born ama
Kuanzia saa last born.
Sizi yetu sasa yule mdogo. Yeye, mimi, bro yangu, kutoka nje mpaka nje ya gate kwanza muombe ruhusa. So hii life ya kushinda hapa umekaziwa kaziwa, alafu unaona ni life ni harsh. Hakuna, yani huwezi furahia kwa nyumba, hakuna amani. Unaona inabidi kwanza mtu hata aende akajitafutie nini maisha ingine tamu na huko nje. Yani hakuna time, hakuna mtu ashawahi nini taste life tamu ya nje. No one.
So nikuulize, okay, can you tell me about your mom, because nimesikia amekuwa mnyama sana. Sijui ni ukweli, and according to you, you know her better than us.
Mamangu.
Yeah, your mom. Ulisema uliona story online, ha?
Niliona story online.
Unajua Nancy ni bibi ya, umesema alikuwa bibi ya kwanza wa your brother.
Yeah.
So what happened?
Huyu Nancy alienda Qatar. So ndo aende Qatar, wali have kuibia mamangu pesa ya chama wakiwa na bwanake sasa Jeff. Ndo sasa yule brother yangu mkubwa.
Sasa brother yako.
So aka have kwenda majuu. Alikuja akapora mkoro hapa hivi hivi. Bro akapotea. Since that time hatujaimuona, nasikianga tu mpaka ako na bibi mwingine. Hata yeye mwenyewe simjui, hakuna mtu anamjua hata nani ama nani. Hakuna mtu hata mmoja mwenye anamjua. So unaona mwenye tu anamjua bibi yake ni brother yangu. Brother yangu ndo tu anajua bibi yake. Mtoto na yeye najua walikuwa na mtoto mwingine mdogo alikuwa anaitwa Maya. Maya saa hii, hata saa hii nimekuja nimempata hako.
Okay, last time kuona Maya, when was that?
I think nikitoka huku. But 2 years ago.
Na umesema ulitoka huku 2 years ago.
But maneighbors nikisikia hivi hivi kidogo kidogo nimeambiwa Maya kutoka last year hajaonekana. Hajakuwa available, hakuna mtu anajua hadi mahali yako. Yeah.
Nilisikia mlikuwa mnatesa, sijui kama ni wewe ama ni nani, Maya alikuwa anateswa, ampatie chakula. Like, mbona mumfanyie kitu kama hiyo as a family, as a team? Why should you do such a thing?
Hapo kwa familia mi sijui, cause unasikia mimi hakuna mtu anakujaga home. So mi venye tu nilitoka mi sijaikuwa na shughuli za home. Hata huku sipigangi simu, sitakai kujua venye wanakaa. So mi nilienda nikahave kukaa life yangu peke yangu.
Okay, na mbona useme utakangi kujua what really happens? Yeah.
Si nimekwambia mkoro ni mtu wa kisirani. Yeah, mkoro ni mtu wa kisirani, huwezi kaa na amani. Kazi hataki uende. Nitakaa kwake nishindange hapa nikimwambia nipe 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 na hakupei. Yeye kazi tu ni ukule ulale. Hiyo ndo tu kazi kwake. So si inabidi uende mpaka utakatafute nini side hustle huko nje. Mi sitaki mahali tuna shida hapa ati mpaka boxer nikitaka kuvaa. Mam nipe, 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 nipe na hata kupea.
Ni kazi yako anataka muende ama maisha ilikuwa nini?
Hakuna kitu anataka ufanye. Hakuna kitu anataka ufanye. Yeye anataka tu ashinde hapo akuonae kaa wewe ni kioo tu hapo.
Ai.
Mshindange tu na yeye hapo.
Ala? What is happening? Like, kijana, aenda, utarudi kesho? Tafadhali. Sorry about that. Yule kiona kijana anasumbua. Unasema that mamako ndiye alikukazia paka live mkiwa na bro, ama bro ndiye alianzia?
Sisi wote.
Na mkitaka usaidizi, because Nancy told me that she asked for 150,000 ya kwenda Qatar and alipewa
Sikupewa. Nimekwambia ndo mpaka brother yangu aende. Nikupora alipo? Juu alimuibia pesa nini pesa yake ya chama. Na akahave kupotea.
pesa ya your mom.
Ya mama, ya nani ya mama. Na akapotea.
Na mamako akisema, alisema ni yeye alipea Nancy, alimpatia Nancy kwa mkono yake, then Nancy akapeleka.
Hapo mimi sijui juu yeye akisema na mdomo yake alisema aliibiwa, alimuibia nini pesa yake. So from that time hata Jeff hajairudi home.
Okay, so kisirani ilianzia kwa pesa ama kwa kitambo mkiwa wachanga?
Kisirani imeanzia tukiwa changa. Vita na maneiba. Hiyo ni hali ya nini ya mazoea, hali ya kawaida. So unaona mimi siwezi sema ati kisirani imeanza tukiwa wakubwa. Kisirani imeanza kutoka kitambo. Yeah.
So hakuna kitu ishai change in your life forever about vitu zenyu na mom? Mshai jaribu maybe kuzisolve ama kuziongelelea?
Haelewekangi.
Kwa nini?
Huyo ukienda kuongea na yeye vita. Huyo hakuna kitu mnaweza elewana na yeye. Kidogo kidogo ukienda kumwambia hivi vita. So hakuna kitu mnaweza solve. Na huwezi mletea watu kwake ati mnakuja kusolve na yeye. Mnapigangwa nyinyi wote mkielekea nje.
Okay, ni mamako wapiga ama what happens?
Yeah. Mama hajui kubagua, hajui mzee, hajui mtoto, hajui mtu mkubwa, hajui nini. Yeye mkiingia tu venye tu mmekuja kusolve, solving yenu inaishianga tu hapo hapo. Yeah.
Okay, ni story gani basi ulipata online akakufanya that ufike paka hapa up to home?
Mimi napata ati mnakuja kuchukua mavida hapa ati madhangu ni mrogi bana, ati ni mchawi.
Yeah, actually we saw your mother. Okay, si sijui tukipewa ni mchawi ama kitu kama hiyo, hatuna fahamu nzuri unless you tell us.
Gani hiyo?
Tumesikia mamako ni mchawi.
Mamangu ni mzazi, mamangu si mchawi. Buda, ukitaka tukosane sasa, niambie mamangu ni mchawi sasa. Sasa hiyo ndio italeta vita sasa.
Wewe tu ndio umetoka kuniambia that mamako ni very harsh and brutal.
Ni harsh.
Because hiyo ni violence.
Lakini mambo ya nini ya uchawi?
Si alikorogea jirani yenyu. Kwa hiyo plot ya nimekorogea jirani yenyu.
Nani? Sasa ukitaka tukosane zidia tu hapo.
Eh? Tulisikia mamako amemkorogea.
Mi mamangu namjua mamangu ni mzazi kama wale wengine.
Just be honest. We just want the truth, eh?
So kuanza kuniambia ati mamangu ni mchawi hizo sijui. Angekuwa mchawi angekuwa ashaanza nini na mimi kuniroga bana.
What is wrong? Hmm? Mbona unasema hivyo?
Juu mamangu ni mamangu mzazi. Mimi simjui akiwa mchawi.
Ni wapi si understand? Eh?
Mimi simjui akiwa mchawi. Angekuwa mchawi angeanza na mimi na brother yangu juu aliiba pesa yake. Kwa nini mimi hajaniroga?
Na mbona mtoto wa Nancy mlipeleka wapi kama familia basi?
Mimi si tulimpeleka, sijui kwenye yako. So I have been mi sijakuwa huku for all that time. Juu unaona hata
Na umesema hiyo miaka, umesema miaka 2 ama mwaka mmoja hujai kuja hapa.
hiyo miaka 2 sijakuja hapa. For the last time nikikuja kuulizia kuhusu Maya, mimi nimeambiwa for the last one year hajaonekana.
Hujakuja nyumbani.
Yeah.
Brother yako ama pia Maya?
Hata brother yangu hajulikani kwenye anakuanga.
Juu Maya hajapatikana. Because nisikia that alikuwa anatumiwa pesa all the way from Qatar, anakula pesa yote, anasquander pesa yote without getting something in return. Aka promise amejenga, alikuwa anatuma tu building, building, amejenga. Ude Nancy amework Qatar for 3 good years akituma pesa kwa brother yako. Umenipata? Brother yako anapiga picha ya building, anamuonyesha. Now tell me that hamkukula pesa ya wenyewe bila hata kuconsider that she was a woman like any other person.
Unajua ile shida yenye iko? Shida yenye iko ni ati ni moja. Hivi venye mnasema ati alikula pesa, mimi hata brother yangu mimi mwenyewe hanichukuliangi simu.
Huh?
Hanichukuliangi simu.
Kwa nini?
Sijui. Kutoka atoke home hajai nichukulia simu.
Kutoka atoke home aje kuchukulia simu.
Hajai nichukulia home.
Bro yako aje? Okay, fine, fine. Let us be honest, eh? Tumeona hizo vitu zenye madhako amekuwa akifanya. Ilikuwa anakorogea huyo jirani wenyu.
Sasa hizo mimi
Sasa umeona hizi ni vitu umeona YouTube. And that is when, eh?
nimeona na si ndio imefanya nikuje huku
After 2 good years.
after 2 good years.
So unafikiria ni story nila nikaambia mamako afanye ama mimi unaniuliza nini? Because that is what I saw.
Vita ni ati mimi sijaiona mama akiroga mtu.
Okay, unajua mamako aje?
Mimi najua mamangu akiwa mzazi. Yeah.
Apart from that, you know the everything from A to Z.
A to Z. Mamangu namjua akiwa mza. Eh. Mambo ya uchawi sijui kwenye mmetoana nayo. Yeah. Mambo ya uchawi sijui.
Boni, Boniface. Hizi ni vitu tumeona. So watu,
Mmeona wapi?
your mother kama, yeah, I have that video on YouTube.
Unaweza nipruvia hiyo kitu?
Kama uli watch
Sitaki video, nataka nione akifanya hivyo sasa.
sasa akifanya hivi mimi namtoa wapi jamani? Mimi namtoa wapi? Me, I have the video because I was with her.
Ukienda kuchukua video, ulimtoa wapi?
Si nimtoa huku kwenyu?
Ulimtoa kwetu, si ndio? So venye tu ulienda ukamtoa huko ndo uone akiroga, hivyo ndo nataka kuona akiroga hata mimi.
Okay, unajua your mother more than me. So siwezi kuwa in a point of arguing with that.
Sasa imefika mahali mpaka mnaharibia mamangu jina huko nini? Social media bana.
Kitu tunataka, let me tell you something, my brother. Kitu tunataka mtoto, tujue ako uhai, alipelekwa wapi, alitolewa sacrifice, ama tujue what happened. That is all. Hizo stories zingine mi sitaki.
Umesikia mimi sijakuwa huku for 2 good years.
Eh?
So mi mambo na mtoto hapo sijui, ama ikuwe ni brother yangu alikuja akamchukua akaenda. Juu si nimekuambia mimi hajakuwa akinichukulia simu. Namba yangu anaionanga, anaignore. Namba mpya nikipiga asikie tu sauti ni yangu.
Wewe mwenyewe mlikosana na brother yako?
Hapana.
Kuliendaje?
Sasa ile hii story yote ilitoka after ameiba pesa. So hatakai kuongea na mtu yote wa familia. So kuanzia Mokoro kuja mpaka kwangu, kuja kwa sister yangu mdogo, hakuna simu ya mtu huchukua.
Chukua.
So hata story ni kupewa tulikuwa tunapewa huku ati ako na bibi mwingi Bibi mwingine. Na kwake hakuna mtu anajua kwenye huka. Hakuna mtu yote anajua kwenye yeye huka. So hata mabishi
The first time yenye Nancy was alikuwa introduced kwenyu, ulikuwa unajua mahali brother yako alikuwa?
Alikuwa hapa area tu.
Alikuwa na tu kaa tu kwa area.
Alikuwa tu anakaa huko Eh.
Ulikuwa unaenda kwake? Then
So akiwa na Nancy nilikuwa naenda kwake. But so hata kuenda kwake bado vita home, nilikuwa nakuja napatana na vita home. Juu kufika kwa gate tu hivi, ukifika tu pap vita. Mkuru karibu yake inakuanga vita. Hata juzi nikikam nikifika huku, kufika huku tu nimepatana na vita.
Violence, violence, violence.
Violence, violence, violence. Hivi ndo huku sisi watu tunakaa.
Then what did you do after everything happened? After ulipigwa, oh, eti mamako anakupiga, ulikuwa na hii miaka yote.
After Sasa huyo ni mamako, utampeleka wapi? Huwezi muua, huwezi mpiga, huwezi bishana na yeye.
Okay, anakupigia nini tuanze hapo?
Swali inakuanga, kwa nini hukujai kwake? Mbona hukujai kumtembelea? Swali ingine, unampigianga simu? Mbona unakuja kumwangalia saa hii? Reason ya kuja saa hii ndo gani? So anasemanga kama umetoka kwangu, enda ukiendanga. Yeah.
Then
So hataki nini, hataki mtu aende nini mbali na yeye. Anataka tu mkae tu hapo. So kwake Maya story yake sijui.
So Maya yuko wapi?
So hata ni maneighbor alikuwa ananiambia about last year. So ameonekana one nini last year ndo alionekana mara ya mwisho.
Akakwambia nini?
So kutoka hapo hakuna mtu ashawahi muona.
Lakini alikuwa ameletewa nani? Mama yenyu.
Mamangu ndo aliletewa.
So tukisema mtoe mtoto tumekosea?
Si nitoe, watoe.
Mtoe, you are part of the family.
Mi ni part of the
Sasa the mistake umefanya ni kukuja hapa because
Shida ni ati shida ni ati mi sijakuwa. Unaona?
But unajua Maya.
For two good years, najua Maya.
Sijakataa, unajua Maya, si kweli? Si alikuja huku kwenyu na unamjua. Ulikuwa unajua Nancy, ulikuwa unajua brother yako, hata sikujua ulikuwa unajua umegrow na brother yako, si kweli? So you knew everything. So tukisema utoe mtoto, tunasema mtoe mkiwa nyinyi wote za family, because kama wewe mwenyewe ulikuwa unajua Maya ako home na madhe, mbona hamtaki kumtoa? If you knew that one, then why didn't you?
Swali yangu ni je, wacha wewe nikuulize swali moja. Hujairudi kwenu for 2 good years. Kisha goja nijibu swali.
Swali ni ulifukuzwa?
Jibu swali yangu. Hujakuwa kwenu for 2 good years. Hurudingi kwenu. Urudi upate ati kuna mtoto alipotea. Wewe utamtoa wapi?
Okay, wewe mwenyewe huyo mtoto ulikuwa unamjua?
Si mimi nilikuwa namjua.
Exactly, that is the point.
Sawa.
So
Kwanza goja nipe jibu yangu. Wewe mwenyewe utamtoa wapi? Umeniambia nitoe mtoto. Wewe jiweke kwa viatu yangu, si ndio? So hujakuwa miaka 2, hujakuwa umerudi home, si ndio? So kisha urudi upate ati kuna kesi ati ya mtoto hajulikani kwenye yako na unaambiwa mtoe, utamtoa wapi?
Wewe mwenyewe unajua mama yako kuniliko.
Eh. Violence kivita nakuendea.
Ah, unajua apart from that, unajua mama yako kutuliko.
Kama ni kuficha.
Yeye mwenyewe alikuja akaappear, akadisappear, like ni kama tu mchawi.
Sasa hizo ni story zenu zenye sijui.
Si story.
Hizo ni story zenu zenye sijui.
Sisi kitu tunataka ni mtoto.
Juu mimi mamangu kugrow kwangu kutoka nikiwa mtoto, mi sijaiona mamangu akiwa mchawi.
Tupatieni mtoto.
Na ingekuwa angekuwa mchawi angekuwa ashaanza na mimi. Juu obvious huwezi kuwa mchawi uende uanze kuroga huko nje, unaanza kwako nyumbani. Huwezi enda kuroga huko nje ukiwa umeacha kwako nyumbani. Angeanza na sisi. Unaona?
Wewe mwenyewe unaweza roga mtoto wako?
Kwani wenye wanakuwa kwa devil worship?
Azi, nauliza wewe mwenyewe unaweza?
Ngoja, mi siwezi roga bana.
Exactly. So ulikuwa na expect mama yako apite na nyinyi?
Juu mi si mchawi. Na mi si mchawi, siwezi roga.
Na ni swali tu.
Aha.
Ulikuwa na expect mamako apite na nyinyi sasa?
Mamangu hawezi pita na mimi.
Exactly. So Maya ni nani?
Lakini akitaka, lakini akitaka, lakini akitaka.
Ngoja, Maya ni nani?
Maya ni si yangu.
Eh. Azi, kwa madhi yako Maya ni nani?
Kwa madhe.
Ni shosho, si ndio? So anasema Maya ni mtoto wa mtoto wake.
Maya ni shosho.
Si ni kweli?
Eh, eh.
Yes, si mtoto wake kibinafsi, ni mtoto wa the son. Si ni kweli?
Eh.
Now tell us that ni kitu gani hawezi fanyia huyo mtoto? Hmm? Tukakuja hapa hivi tukapewa story na alikuwa anaitwa aje yule dem? Kapi. Kapi akatuambia ni kama mtoto mliua, ni kama hamukuua, ni kama sijui, I don't know. A very confusing thing. That is why I want to know mtoto uko wapi.
Kwa hivyo hata wewe nikwambia uliambiwa.
Nilipewa story but I want to know. Unajua ile kitu unaniambia, let me tell you something, Boniface, ile kitu unasema we are recording.
Mwenye alikupea story. Eh.
It is on air. People are watching this thing. Iko live. Wanipata? So anything you say, chunga isikukoroge the next thing. Because these people, they judge a lot. Na wanakuja na solution.
Na sikatai.
So kitu mimi nataka kujua ni where is the kid? What did happen to the child? Mtoto yuko wapi? Kulienda aje? At least ndio nikuwe na kitu ya ku bring on the table.
Kwangu nimesema for 2 good years sijakuwa home. Na si ati kwetu mtu akitoka si ushidagi ukishida ukifuatilia nini mambo ya home, ati ushide ukipiga piga simu. Si nimekwambia mamangu ni mtu wa violence, vita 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 kila saa. Hata yeye kama ni mamako unaweza mpigia simu. Si unaenda tu unakaa dormant, unaenda tu unakaa nini maisha yako unakaa kivyako. Unaona? So mimi kuniambia ati nianze tena kuja kutoa mtoto, hiyo sijui ni nini mnakuja kuniambia. Tena kusema mamangu ni mchawi, hiyo sasa ni story zenu sijui. Sijui kwenye mnatoa hizo story ndio mkuje hapa nini kuanza kunirecord hapa mkiniambia ati mamangu ni mchawi. Na mkiweka mamangu huko nini ma online social media mkimwambia ati ni mchawi. My mom is not nini. Mom si mchawi hata kidogo.
So ulikuwa umekuja so ulikuwa umekuja kutu threaten ama ulikuwa umekuja kutupea warning ama what is the point?
Mom ni mzazi. Nataka mimi swali Nimekuja kuambia muachane na mamangu. Mamangu sio mchawi hata.
Hatuwezi achana na yeye kama hatujapata mtoto ama aje director? We can't. Because we need that kid. We need that mtoto. Tunataka kuona, tunataka kujua ukweli. You know, that is the only point nasema. Tupatieni mtoto, mimi tuachane na familia yenu bro. Na mimi hii sura unaona hapa ya nywele hautaiona tena. Trust me. So just give us the son, the kid, that small girl there, ako very innocent, 7 years old. Huyu ni mtoto bwana. Mamako amekuja hapa ametuvuruga. Ametuvuruga na kitambaa ingine na hapo anatupulizia. Anaapia akidisapia. Wewe ni wewe. Juzi akakuja hapa akatukata na paka, akatuvuruga na paa. Zile vitu tumepitia huko kwenyu, we. Toeni mtoto.
Na bado hamjamjua.
Toeni mtoto.
Sasa
So mi toeni mtoto.
hiyo naona kaa ni start yenu.
Bro. Si mtoe tu mtoto.
Kama mtoto tunatoa wapi?
Maya is very innocent. Na nimekuuliza swali moja ukaniambia mamako hujai muona akiwa mchawi. Sisi tumemuona. Nikakuuliza wewe mwenyewe, can you do that to your own kid?
We umeona mamangu akiwa mchawi?
Nauliza wewe mwenyewe can you do that?
Mamangu mimi namjua akiwa mzazi. Najua mamangu akiwa mzazi. So mambo ya uchawi sijui kwenye mmetoana nayo. Na tena kuniambia mamangu ni mchawi tena tutavurugana tu tena na tutaanza nini? Visirani ya hapa zenye hazijulikani kwenye zitatoka. So mi mambo ya Maya sijui kwenye mmetoa.
Bro. Bro. Toeni mtoto.
Mtoto anatolewa wapi? Umeingia kwa hizo nyumba ukampata? Umepata mtoto kwa nyumba?
Twende ukatuonyeshe nyumba. Twende ukatufungulie nyumba. Twende.
Ita madhi huko.
Ah, twende, twende, si umekuja kusaidia.
Mimi nakulia naenda niende nikakatwe kaa nyinyi.
Ah, si umekuja kusaidia.
Si mnajua ni violence ya vita.
So vile umekuja tu kusaidia, pia sisi anza na sisi tusaidie. Tupate mtoto.
Eh?
Ama aje wadau? Tusaidie tupate mtoto. Amka.
Ah, tuendeni.
Tukigongwa ni sawa.
Tuendeni.
Amka, toa mtoto.
Thank you. Kujeni, kujeni, kujeni.
Because fungua. Ha? Endeni mtoe mtoto. Si kushinda hapa mkinini. Njoo. Ha? Toa. Na unataka utoe mtoto? Eh? Toa mtoto. You want to know that. Director uko sawa? Toa mtoto. Hata mamako hayuko.
Hayuko bana.